Harmonize ameona bora kutokaa kimya kabisa baada ya lebo ya WCB kumtupia vijembe vingi kwenye mitandao ya kijamii wiki ambayo imepita, na ilimfanya Harmonize kuwa mnyonge na kukosa mashabiki ambao walikuwa wakimtetea kwenye mitandao ya kijamii. Lebo ya WCB ilikuwa ikiponda sana nyimbo ya Singeli ambayo Harmonize aliamua kuiimba ya Hujanikomoa. Ni moja ya Singeli ambayo lebo ya WCB walikuwa wakisema sana, wakitupa vijembe vingi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize amefeli ndio maana ameanza kuimba Singeli. Na moja ya mameneja kutoka pale WCB Salam SK akasema kwamba ukiona Kwio ambaye Kwio anaimba muziki wa Singeli alafu ana story nyingi, jua kabisa huyo Kwio anataka kazi kwenye kipindi cha The Storybook. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuongea meneja kutoka kwenye lebo ya WCB Salam SK. Lakini pia lebo ya WCB ikawa imeongea sana kuhusiana na nyimbo ya Lavalava ambayo amemshirikisha Meja Kunta baada tu ya nyimbo hiyo postiwa na moja ya maproducer kutoka Marekani, Swizz Beatz, ambaye ni producer mkubwa tu, ameweza kufanya kazi na wasanii akiwemo Jay-Z na wasanii wengi kule Marekani. Lakini Harmonize alikaa kimya na kuonekana kabisa kwamba ni mnyonge, hana watu ambao wakumsupport kubishana na hawa WCB. Lakini leo kupitia page yake ya Instagram, kitu ambacho amekiposti Harmonize, hata mimi nimeshangazwa kwa sababu siamini kabisa kwamba Harmonize basi atakuwa sasa hivi mtu mkimya, hatakuwa akiongea kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ameona kabisa kwamba hizi bifu ambazo zinabishana kwenye mitandao ya kijamii zitakuwa zikimpa mawazo makubwa, yaweza kuwa ikampa pressure asiweze kufanya kazi zingine. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ambayo ilikuwa ni show yake ya Mbeya, alafu kwenye caption yake kaandika ujumbe mzito, ujumbe ambao ulikuwa ukisema hivi: wakati naachia hili goma bana, wataalamu wa mambo wakasema dogo ameanza kuimba Singeli na vicheko vikawa vingi, ila kwa sababu nilijua lengo langu basi nikakaa kimya, eti leo imekuwa fashion. Nachojaribu kusema ni kwamba fanya unachokiamini. Ukiona mawazo yako hayampi mtu maswali mengi, basi jichunguze, huenda ukawa na matatizo. Alafu akamalizia kusema kwamba sauti ya jeshi. Jumbe ambao ameandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram umezidi kuwapa watu maswali mengi kwamba Harmonize kwa nini amekuwa na vijembe vijembe fulani hivi ambavyo of course vinaelekea kule upande wa pili wa WCB, kwa sababu WCB wiki iliyopita bwana alikuwa akiongea sana kwamba wao ndo wanaweza kuchukua Singeli kuipeleka kimataifa baada tu ya nyimbo ya Lavalava kuchezwa ama kupostiwa na producer kutoka Marekani. Lakini Harmonize amejaribu kuwapa vijembe pia kupitia page yake ya Instagram leo kwamba yeye anafanya kitu ambacho anakiamini, lakini pia ukiona mtu umekifanya kile ambacho anakiamini alafu akimpi mtu maswali ama akimpi mtu pressure, basi jua kabisa una matatizo. Yaani akimaanisha kwamba yeye aliamini kabisa muziki wa Singeli anauweza kuchukua kupeleka kimataifa na aliweza kufanikiwa of course, na imewapa maswali mengi lebo ya WCB. Kwa hiyo akaona kabisa kwamba tayari amefanikiwa. Kwa hiyo Harmonize ni tishio kwa WCB kwa hii caption ambayo ameweza kuiandika, ndo tafsiri yake kwamba yeye anawapa pressure WCB na wanashindwa kulala kwa sababu anafanya vitu ambavyo yeye anaamini na vinawapa pressure. Hiyo ni caption ambayo Harmonize amejaribu kushare na mashabiki zake kupitia page yake ya Instagram, lakini mashabiki pia wamejaribu kumpa nguvu Harmonize kwamba achane nao na hii lebo ya WCB, kwamba wasibishane. Unajua Harmonize ni msanii ambaye hana fan base ya watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, kwamba wale mashabiki hawapo wale wa kusema kumtetea na nini, lakini lebo ya WCB imekuwa na fan base kubwa, mashabiki wengi, lakini pia wambea wengi wamekuwa of course wakiwa wanazungumzia. So Harmonize amejaribu kumshauri kwamba labda akae kimya, kwa sababu akiongea sana anaweza kuwa kazidiwa na maneno ya mitandaoni na ikampa pressure, hasiwezi kufanya kazi kwa amani. Lakini Harmonize ameonyesha ujeshi, yani ushupavu wa hali ya juu, kwa sababu mimi nilidhani kabisa kwamba ama nilifikiria kwamba Harmonize baada ya vile vijembe ambavyo alikuwa akipewa vya kuitwa kwio na vitu kama hivyo, kwamba hatakaa kimya na kuendelea kufanya muziki bila maneno, lakini Harmonize anaendelea kutupa vijembe na kuto kuonyesha unyonge katika muziki wake ambao amekuwa akiufanya.
Lakini maswali ya kujiuliza ni kwamba kwa nini Rebo ya WCB imekuwa ikimwandama Harmonize, lakini pia Harmonize amekuwa akiwapa vijembe WCB na kubishana nao. Sasa tufahamu kitu gani ambacho kipo nyuma pazia. Unajua haya maneno ambayo Harmonize amekuwa akiongea, lakini pia Rebo ya WCB wamekuwa wakiongea, yaweza kuwa kwamba hawa ni watu ambao bado wanaelewana kwamba bwana tuongelee kitu fulani kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kuleta vibe. Na kama unakumbuka wiki kadhaa ambazo zimepita baada ya issue hiyo mzima kutrendi, watu wengi wakawa wanaongelea sana, watu wengi walikuwa, yani story kubwa ambayo ilikuwa kitrendi ni hiyo ya Harmonize pamoja na WCB. Kwa hiyo inaweza kuwa kwamba hawa wanapangaga kabisa kwamba leo tuongelee mada fulani. Kwa hiyo Harmonize kipindi wiki ile iliyopita halikaa kimya, lakini ameona kabisa kwamba nilibugi, hebu ngoja niwajibu wataalamu wa mambo ambao walikuwa wakiongea sana kuhusiana na Singeli ambayo haliweza kutoa wiki iliyopita, na moja ya Singeli ambayo pia imevunja rekodi. Tunafahamu kabisa kwamba muziki wa Singeli of course ulikuwa bado hujafika international, lakini Harmonize aliweza kuupeleka na nyimbo yake ya Hujanikomoa ilikuwa trend namba 1 kwa siku kadhaa na iliweza kufikisha milioni 1 viewers. Ni kitu ambacho kwa muziki wa Singeli ni ngumu sana, na ukiangalia Harmonize pia hajawahi kufanya muziki wa Singeli, ndo mara yake ya kwanza kufanya muziki huo. Kwa hiyo alionyesha pia ukubwa wake kwenye muziki kwa sababu aliweza kupata watazamaji milioni 1, kitu ambacho si rahisi kwa muziki wa Singeli. Lakini pia muziki wa Singeli umeonekana kabisa ni muziki ambao of course wakiupa support kubwa wasanii wengi wakaufanya na nini, na ushirikiano ukawa ni mkubwa, basi unaonekana kabisa ni muziki ambao unaweza ukawa na mafanikio tofauti na vile ambavyo tulikuwa tukiuzania, kwa sababu sisi tulikuwa tunadhani tu kwamba muziki wa Singeli bwana wanaimba wauni, na ukiangalia video zao na namna ambavyo wanafanya show zao zilikuwa ni vurugu vurugu fulani hivi, na watu wengi wanadhani kabisa kwamba labda muziki huo sio mzuri kupeleka kimataifa kwa sababu ni muziki wa vurugu. Lakini mapokezi ya nyimbo ya Hujanikomoa ya Harmonize, lakini pia Wanga ya kwake Lavalava na Meja Kunta imeonyesha wazi kwamba ni muziki ambao una vibe ya kutosha, ni muziki wa hasiria kabisa, ni sound ya Tanzania kabisa. Kwa hiyo watu wakiupa nguvu kushikilia muziki wa Singeli, yaweza kuwa ukawa umeenda duniani na watu wakauelewa zaidi. So hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha msingi tu ni kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa kugusa alama ya subscribe button, lakini pia endelea kugusa ile button yenye alama ya kengele ili uweze kupata notification pindi ambapo tutakuwa tumekuwekea taarifa mpya. Lakini pia itakuwa poa ukiwa unatufollow kule Instagram, tutatumia jina moja tu la Shingo TV ili uweze kupata update pindi ambapo tutakuwa tumekuwekea. Lakini pia hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend, niachie comment.